Ndio maana nakubali mwanangu, nikwambiaga kitu tu chapo unafanya mwanangu.
Haina noma bwana, mimi nishamfikisha huyu hapo hivi. Alafu mimi nachokukubaliki wewe kwenye kulipa hauna kona kona.
Haina noma. Ndio mingapi? Ndio ile ile au?
4,000 ile ile tu, haina shida. Hivi nimembeba.
Hiyo change utazingatia au sio?
Na hapo ndo unapokukubali sasa.
Haina noma, haina noma.
Ah, poa. Shebi! Ah, mzee babu, mbona unazingua? Ah. Nimeamua mwanangu nijiongeze nikakuletea na huyu hapa huyu mwanangu.
Unaona zingua mwanangu. Sure tena mwanangu azingua. Sasa nini nimekutuma umlete au?
Ah, yani si hivi. Umesikia? Yaani mimi pale kijiweni leo pameshalala, sipati wateja wala nini. Kwa hiyo wakati nimekuja mara ya kwanza, wewe si una noma, nauli 4,000 ukalipa 5,000. Kwa hiyo mimi nikaona ngoja tu niendee yule mwingine uje unilipe kwa sababu kijiweni hamna issue yani leo.
Sikia mimi sikulipi, mrudishe ulipomtoa wewe. Rudi huko.
Eh?
Babe. Baby, mbona umechelewa? Kuna nini?
Shebi. Mwenyewe mtamalizana hapo hivi, sio ungenilipa ndugu yangu.
Nitakutema mikofi sasa hivi umesikia?
Wewe dada, naomba nauli yangu mimi niondoke.
Baby, huyu ni nani?
Utamuuliza hapa.
Huyu ni mpenzi wa huyo, nimekuambia huyu ni mpenzi wake na huyo.
Wewe nyamaza.
Naomba dadangu nauli yangu 4,000.
Shilingi ngapi kaka? Haina shida. Nimekamilika, eh?
Eh.
Naomba unijibu huyu ni nani?
Wa Shebi.
Kumbe ndo maana ulikuwa unaniambia niondoke.
Shebi, na sovu hiyo usiwaze mwanangu, na sovu wewe una noma. Wa Shebi.
Nani akakupa kwangu? Wewe usiniulize mimi.
Wewe. Hey. Ah, wa Shebi, si nilikwambia nitasolve ndugu yangu. Sasa sikiliza, kama nilivyokuambia huku kumewaka moto, mpenzi wako yule pale nilianza kumleta yule kule, nikafuata kumleta sasa wanagombana. Kwa hiyo nilikwambia nitasolve, nimemleta huyu mpenzi wako aje kuwaachanisha hao wapenzi wako wawili.
Wewe jao mwanangu, wewe jao mwanangu. Mimi sitakwambia. Ah,
Nilipe hiyo hela mimi niondoke zangu.
Hivi wewe kweli kutufanyia sisi
Yaani unatuchanganya changanya kama maharage.
Eh, imeenea fresh.
Haya, wewe malaya.
Shebi.
Unatokea wapi? Wewe Shebi.
Hiyo na solve nayo.
Wewe kweli kutufanyia sisi hivi, unatuona sisi maandazi au kitu gani?
Mimi nashangaa.
Wa Shebi. Wewe. Mimi leo utanisamee ndugu yangu. Yaani ndugu yangu iko vipi? Leo kijiweni hakuna wateja. Sasa mimi hawa mademu zako sinawajua na waletaga kwa afu haunaga noma kwenye malipo. Sasa mimi leo ndugu yangu ndio maana nimeamua mimi nawaleta tu ili nipate hela. Mpaka hapa nishakamilisha hesabu ya bosi, bado hela ya kula tu. Wewe sikiliza. Msaada niliokuambia unakuja kusolve huu hapa.
Wewe unanichanganya mimi na mshangazi.
Sio mshanga tu.
Ah, Shebi wewe, ngoja wewe, ngoja wewe. Sikiliza sasa. Tungefanya kitu kimoja Shebi. Kwa huo msala ndugu yangu hauwezi ukatoboa. Tufanye kitu kimoja, mimi nakusave. Kama una 4,000 ofa, njoo ukalie chuma nikutoe hapa.
Sawa.